Naibu Waziri na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, jana wakati wa usiku walifanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Malindi pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kuangalia shughuli za operesheni zinavyoendelea. Viongozi hao wakiwa katika eneo la bandari ya Malindi wamekagua shughuli za operesheni ya ushushaji na upakiaji wa makontena kupitia meli zinazowasili katika bandari hiyo. Wakikagua maeneo mbalimbali katika bandari hiyo ya Malindi, viongozi wa operesheni wamemweleza Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya haja ya kuwekewa mazingira mazuri ikiwemo kutatua changamoto ya foleni pamoja na upatikanaji wa vifaa kwa ajili ya kuendeshea shughuli zao. Wakizungumza mara baada ya ziara bandarini hapo, Naibu Waziri na Naibu Katibu Mkuu wamesema kwamba
Nikiwa nimefuatana na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa wizara yetu kuweza kufanya ziara hii ya usiku katika bandari yetu hii ya Zanzibar, ambayo tumeweza kujionea makontena yanayoshuka na yanayorejeshwa katika meli. Changamoto tumezikuta kama mlivyoziona baada ya kukaa na uongozi kwamba kuna vifaa bado havipo hapa na ndio vinafanya visababishe kwamba kazi ichelewe. Lakini kwa taarifa tuliokuwa tunayo, tunaishukuru serikali yetu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kuna vifaa vimenunuliwa vipo njiani. Wafanyabiashara na watu wengine kuacha makontena yao kwa muda ambao waliopewa. Sasa kama mtu atakuwa hataki kusikiliza serikali inasema nini, makontena tutataifisha. Kama yatauzwa au yataenda kutupwa sehemu, tutafuta tufanye hatua hiyo. Sasa tunawaomba wananchi wanaohusika wenye makontena wayatoe makontena yao kwa time katika bandari hii. Na wale ambao watendaji wa bandari yetu wao wafanye kazi usiku na mchana masaa 24, hakuna kulala, ili kazi hizi ziende kutokana na uchumi wetu tunataka uwe nao mpaka tutapokuwa na bandari mpya.
Shughuli za kibandari zitahamia katika eneo la Bwawani, na hapa itakuwa ni kushusha na kupakia makontena yaliokuwa matupu na kushusha makontena yenye mzigo kuyapeleka eneo hilo. Hivyo ufanisi unaweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Pia kwa upande mwingine, serikali imefanya jitihada kuweza kununua vifaa mbalimbali vitavyosaidia katika shughuli za upakizi na upakuaji wa mizigo katika eneo hili. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi kwamba serikali inajali kilio chao, inajali kilio cha wafanyabiashara na inathamini biashara na shughuli za kiuchumi zinazofanyika hapa Zanzibar kupitia shirika la bandari.
wakati huo huo viongozi hao wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi walifanya ziara katika mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar na kujionea harakati za utoaji wa huduma katika kiwanja hicho. Ziara hiyo katika mamlaka ya viwanja vya ndege imeanzia katika eneo la kupumzikia wageni mashuhuri na imeendelea katika jengo namba 2 na kumalizikia katika jengo jipya namba 3. Viongozi hao wameridhishwa na harakati za utoaji wa huduma na shughuli za operesheni zinavyoendeshwa wakati wa usiku. Nikiripoti Raya Haji, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar.